Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu kwenye ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Rais wa mawakili nchini Tanganyika ambaye anafahamika Boniface Mwabukusi ameweza kuandika katika mtandao wa Twitter kuhusiana na kutekwa kwa Mdude Nyagali, na amekazia zaidi na ametoa sifa ambazo Mdude Nyagali anazo, na nukuu: huyu hajawahi hadaiwi na mtu, sio mhalifu, hajadhulumu mtu kitu chochote. Tatizo lake kubwa kama lipo ni kuwa mkweli. Tatizo lake ni kuwa na fikra huru. Tatizo lake ni kuipenda nchi yake. Tatizo lake ni kukosoa kisichokuwa sawa. Tatizo lake ni kuipenda na kuota kuwa na Tanganyika yetu. Huyu hajachukuliwa na uhalifu wa kawaida. Huyu amechukuliwa na wale waliomteka mara zote. Lazima hatutake kuwajibika. Tunakamilisha taratibu za kisheria za ndani na taratibu za kisheria za nje. Lazima utekaji udhibitiwe. Wanaokemea utekaji wananyamazishwa kwa lazima, lakini watekaji wanatamalaki. It's very pathetic. Hatutanyamaza haki ya ndugu yetu, wakitekwa watadhibitika. Hayo ni maneno ambayo ameandika Boniface Mwabukusi kupitia mtandao wa Twitter, lakini maoni yamekuwa ni mengi katika eneo la kuandika maoni. Wa kwanza anaitwa Savimbi, anasema kwa kweli Mheshimiwa Mwabukusi, inabidi tuombee uchaguzi kutoka nje, na kama itashindikana wale wote waliowahi kuteka mara ya kwanza washtakiwe mahakamani na ya kitaifa, na mahakama ya kimataifa inaweza kuamuru uchaguzi huru kufanyika, na ndipo hapo wahusika watajulikana. Lakini pia The Far Love anasema bro, ni kweli kwamba kila aliyetekwa na watu wakiwa maeneo yale yale wanasema kuwa alijitambulisha ni polisi. Bahati njema pia Sativa ifike mahala tuwavue nguo wasiojulikana. Lakini pia Bahati anasema Mungu akulinde na akuongoze, watekaji wajulikane, hatusikubali kunyamazishwa tena. Akaweka hashtag free Mdude Nyagali. Athmani Mwinyi anasema mwisho wetu serikali itagawanyika vipande vipande kwa kuzungumza kama vibaraka. Lakini pia Duwop anasema mimi kinachonizidi ni kunipa maumivu ni hofu, ni kwa sababu hawa watu wanazidi kumiminika, yani wanapewa uwezo wa kujiamini ili waendelee kufanya udhalimu. Mimi naogopa sana kama nchi itatokea kwenye utawala wa kisheria. Lakini pia Adeline anasema kaka, unaongea sana kuliko vitendo. Hata yale maneno yako makali yaliyojaa ujazo wa nguvu kubwa kumhusu Mdude kumtafuta dhidi ya waliomteka, nilihisi hayawezi kutenda kazi. Ni muda sasa umepita. Lakini Hilal Mbowe anasema kama taifa swala la kuvamia mtu na kumpiga kutoweka naye sio jambo la kuvumilia. Sheria zetu zipo tena zipo wazi. Mtu akitenda uhalifu sheria zifahamu, sio kuteka au kupotezwa. Ni genge la wahalifu na wenye mamlaka wamekaa kimya. Lakini Sayela anasema muda umefika wa kudai Mdude kurejea, dead or alive. Watawala ametukana, siwezi kusoma. Lakini Hakido anasema siwezi kusoma hii. Joy anasema hakuna siku watakuja kuzilipa damu wanazozimwaga bila hatia. Lakini Mwananchi Halisi anasema Mdude alishawahi kusema akiuawa nani awajibishwe na yule mwanasiasa fulani anayemsema Gwajima. Lakini Agloli anasema inaumiza sana, yaani maisha ya mwanadamu yamekuwa hayana thamani tena. Jean anasema wameteka na wameua wengi, ila kwa Mdude hapana, wametuumiza na kutukosea mno. Lakini Shebi Kadume anasema ukweli ndio huu.
hakuna kingine. Kiufupi inaumiza sana hii jambo aisee. Lakini Wakishua TZ anasema kaka, ungepunguza maneno, ungeweka effort zaidi kwenye vitendo vya kuonesha kweli haupendezwi na hivi vitendo, mfano kuendelea kuita asasi za kiraia kujadili jambo hili na kutoa strong statement. Kwa maneno mengine angetoa a way forward. Lakini Juma anasema watakuwa wameshaona make way tayari mpaka sasa tayari on. Lakini Free Tundu Lissu anasema wote kwa pamoja tuseme utekaji na mauaji ndani ya Tanganyika sasa basi. Lakini Jose anasema mbona wanatekwa wengi sana, wanaendaga wapi sasa? Au machimbo yapo mengi? Lakini Alawa anasema Mdude arudishwe kivyovyote vile. Lakini Lupembe JR anasema baba wa taifa na mzee Karume kapigania kujenga Tanzania, wewe unadai Tanganyika. Lakini Mlawi anasema hizo taratibu mkamilishe haraka, watu wanaishi kama mvuke. Lakini Tibi anasema tatizo lake ni uharakati ambao serikali inaona unahatarisha usalama wa Tanganyika nzima. Lakini mjukuu wa Nyerere PhD anasema natamani niseme kitu ila naogopa. Lakini Ngoswe anasema hiyo ni ngumu sana. Lakini Msemi anasema haya mambo yanaumiza sana, haya mambo hayavumiliki hata kidogo. Lakini Mary anasema hongera baba, Mungu wa mbinguni akutukuze. Lakini Julati anasema I hear you, nguvu zilielekezwa kwa watekaji, wabakaji na wauaji. Lakini Sungura anasema inaumiza sana, na wengi wameweza kutoa maoni katika chapisho la Rais wa TLS Boniface Mwabukusi. Jina langu ndi Wakewi TV. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification, lakini pia unaweza ukadondosha komenti yako katika sehemu ya comment section. Nitakuja ni kupitia hapo nione una mtazamo gani kuhusiana na hili ambalo linaendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii na hili ambalo amezungumza Rais wa TLS Boniface Mwabukusi. Tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.